Tupo hapa na semaji la Pamba Jiji Moses William. Semaji, vipi leo? Kwanza miwani leo umepeleka wapi semaji?
Mambo. Miwani kuna watu wamenihujumu kwenye kitengo changu na mdogo wangu Buda na Oscar mmoja kanihujumu, ile miwani wameiba. Wameona miwani imezungumziwa kuliko content, kwa roho imewauma. Kwa Buda kaiba miwani. Sawa, haina shida. Na yeye ndo mtu wa kwanza wakati nataka nivae miwani nikaambia mdogo wangu nikipiga hii miwani tubadilishe muonekano itakuwaje? Akaniambia hii kaka safi. Lakini ndo mtu wa kwanza kaniibia miwani. Kwa hiyo miwani saizi sina, lakini kwa comment ambazo nimezipata nitaenda kununua miwani tena kwa sababu ile miwani nimeona comment ambazo wewe mwenyewe umeona, wewe miwani umeionaje?
Of course miwani imetrendi sana, kwa hiyo lazima ukutane nayo.
Mawazo miwani si ilikuwa vizuri?
Kaka, hiyo nani alikuvalisha kwanza?
Nilijivalisha mwenyewe, nani alinivalisha vipi sasa?
Asina haki.
Basi sawa.
Kwa hiyo ukienda kununua unanunua kama ile ile au nyingine tena kali zaidi.
Wewe unashaurije? Wewe unashaurije? Ile ile au nibadilishe?
Tunataka kukusikia wewe.
Na ile miwani ndio maana imeibiwa. Unajua yani tangu niko Arusha, Singida, oda zikawa nyingi. Msemaji ukifika miwani, msemaji ukifika miwani. Kwa hiyo wamesababisha miwani yangu kuweza kupotea. Ila Buda, Mungu anakuona. Sawa? Nashukuru kwa kuniibia miwani.
Haya, semaji, tukizungumziana kuhusiana na mechi, hasa mechi zilizopita, mechi mbili za ugenini, lakini mmevuna pointi 3. Unaizungumziaje? Ndio mlikuwa mmejipanga kwa ajili ya hilo au imekuwaje?
Well, kwanza ni washukuru viongozi wamepambana kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa sawa, lakini pia technical staff chini ya Francis Baraza pamoja na wachezaji. Haikuwa rahisi mechi ambazo tumecheza za ugenini. Mechi zilikuwa ni ngumu na mechi huwa zote zinakuwa ngumu nyumbani pamoja na ugenini. Vijana wamepambana, wamejaribu. Mechi moja tumeweza kupata alama 3. So malengo yalikuwa ni kupata alama zote kwenye michezo yote ambayo tumecheza ugenini, lakini haikuwa hivyo kwa sababu mbalimbali. Moja, ziko mechi ambazo tumecheza chini ya kiwango, lakini pia ziko mechi ambazo opponent wamekuwa bora kuliko sisi, lakini pia ziko mechi ambazo tumezidiwa kutokana na makosa ambayo tumeyafanya. So yale mapungufu ambayo tumeyafanya, technical staff wameona, watafanyia kazi, tunaamini tutarejea imara. Kwa sasa akili na mawazo ni kuelekea Jambo Dabi, kwa maana ya Pamba Jiji Football Club dhidi ya Dodoma Jiji, mechi ambayo itachezwa tarehe 10 kunako uwanja wa CCM Kirumba. Jambo Dabi, na sababu ziko nyingi kwa nini Jambo Dabi. Of course, sisi mtu wetu ni huyu, kwa hiyo na wale pia ni huyo, kwa ndo maana tumeiita ni exclusive mechi. Nilikuwa sijaanza kukifanyia promotion, leo jioni ndo nilikuwa nataka nianze kufanya promotion ya mechi, branding kuanzia kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika, lakini kwa sababu nahojiwa na miongoni mwa vituo bora Tanzania na nje ya Tanzania kwa maana ya Jembe, nikaona sio vibaya kuwapa exclusive. Kwa hiyo mechi yetu inayofuata itakuwa na hilo jina kwa maana ya Jambo Dabi, na sababu iko hivyo. Mechi moja nzuri ngumu, Dodoma Jiji miongoni mwa timu nzuri, wametoka kushinda pia jana, tumewaona taarifa zao tunazo. Kwa hiyo kimsingi nini kitatokea, nini kitakuwaje, maandalizi ndo haya tayari yameshaanza, hatuna muda wa kupoteza. Tumerejea jana jijini Mwanza, vijana wakapumzika, leo tumerudi kazini kama kawaida. Kwa hiyo tuna siku almost 3 mbele za kujiandaa kabla ya kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, tumeteleza kwenye michezo ambayo imepita, lakini ni sehemu ambayo tulikuwa tunapitishwa ili tujiimarishe. Ndio maana mara nyingi mimi wanasema wakati mwingine tunapitishwa kwenye giza ili tutambue thamani ya mwanga. Kwa hiyo sisi tumepita huko ambako tumepita, hayakuwa matokeo mazuri hasa mchezo uliopita ambao tumepoteza kwa magoli 3-1, lakini tunaamini ilikuwa ni wake up call sisi kuweza kukumbushwa na kuamka nini tunatakiwa kukifanya. Kwa hiyo mwalimu Francis Baraza tayari ameshaanza kurekebisha na kusahihisha yale ambayo yalionekana ni mapungufu kwenye mchezo ambao umepita. Tunaamini kwenye mchezo wa tarehe 10 tukiungana kwa pamoja, viongozi, wachezaji, technical staff na mashabiki, mengi mazuri yatakwenda kuonekana kunako mchezo huo. Kwanza kwenye eneo la kiufundi kulikuwa kuna mapungufu. Kwa mfano hatukuwa wazuri kwenye mipira ya kwanza, lakini mipira ya kushindana hatukuweza kushinda mipira mingi, lakini bado kwenye second balls ambazo zilikuwa zinatokea hatukuweza kuzitumia vizuri. Lakini kingine confidence ilikuja kupotea kidogo baada ya sisi ndio tulikuwa kwanza kupata nafasi za wazi kabla ya wao. Kwa hiyo kushindwa kuzitumia pia zile nafasi ilituletea shida. Lakini overall ni kwamba tulikuwa na Makosa mengi binafsi ambayo wao waliweza kuyatumia na wakaweza kutuadhibu. Kwa hiyo mimi nadhani ibaki kuwa hivyo. Lile somo ambalo tulilipata pale tumelichukua ambalo litatusaidia kwenye michezo ambayo inafuata.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.